Kuna kitu unawaza Kibena? Mbona uko kimya sana leo?
Hamna kitu.
Tumeanza lini kufichana vitu?
Mwalimu Lota katupa kazi ya kufanya utafiti wa fani mbalimbali. Tulitakiwa kuokota fani hizo kwenye kibakuli. Wenzangu wote wamepata fani nzuri nzuri, ila mimi tu nimepata mkulima.
Unamaanisha nini kwa kusema fani nzuri?
Bibi, unajua bwana, kazi kama vile udaktari, afisa mipango, kama hizo yani.
Kitu gani kizuri kwenye hizo fani?
Kwanza wanakuwa wamesoma. Unahitaji kuwa na shahada ili upate hiyo kazi, kwa sababu watatumia shahada zao kwenye hizo kazi. Pia wanafanya kazi kwenye ofisi nzuri, wanatumia teknolojia na wanavaa vizuri wakienda kazini.
Mkulima hawezi kufanya vyote hivyo?
Ah, bibi, unajua kabisa kama hawawezi.
Kwa hiyo unadhani daktari, mwanaanga na afisa mipango ni wa muhimu zaidi kuliko mkulima?
Sio nafikiri tu, ndio ilivyo.
Unauonaje mchicha?
Ni mzuri.
Safi. Na wali je?
Ni mzuri pia kama kawaida.
Maharage je? Unayafurahia pia?
Ndiyo.
Hivi ungefanya nini kama ungekuta hakuna chakula baada ya kutoka shule na uchovu kama wa leo?
Kwa nini nisikute chakula?
Ah, sijui Kibena. Yaani unavyoongea inaonekana kama vile wakulima waache tu kufanya hiyo kazi, maana sio wa maana kama watu wengine.
Ngoja kwanza, kila kitu kwenye sahani yangu hapa kimelimwa na mkulima. Nisingepata hichi chakula kama sio wao.
Na mimi pia, maana huo mchicha umetoka shambani kwangu.
Samahani bibi, sikumaanisha hivyo.
Hamna shida, ulikuwa unaongea ukweli wako.
Lakini uko sawa bibi. Bila wakulima hakuna mtu ambaye angeweza kula, na bila chakula tusingepata nguvu za kwenda shuleni au kufanya kazi zetu. Hata madaktari, wanasheria, afisa mipango, wanaanga wote wanahitaji chakula.
Ni kweli, ila watu wengi wanasahau hilo.
Ni muda wa kubadilisha hilo sasa. Wakulima ni wa muhimu. Wanaweza wakawa hawatumii teknolojia sana au kutibu magonjwa au kufanya mahesabu, lakini tunawahitaji ili tuweze kuishi.
Nafurahia kuwa umejua hilo Kibena.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!